Kwetu.
Wakati wa ujana wangu mimi mama yenu. Wakati wa ujana wangu ulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunavinunua kwa bei rahisi, lakini sasa hivi kila kitu kimekuwa ni ghali. Sijajua sababu ni nini hasa. Nakwambia wewe tu ndio kuweza kuyafahamu mengi kutoka huku. Leo tupo Mbagala. Mbalaga kuchapia ruksa, kuchapia sio dhambi. Mbagala gani mi sijui, lakini nataka nijue mawili matatu kutoka maeneo haya ya Mbagala na wafanya biashara wa huku. Kaka vipi? Mimi nataka nipige story na braza hapa mawili matatu. Unajua Watanzania tuna kawaida kwamba matunda hatuli mpaka daktari aseme. Mambo shwari.
Poa, shwari.
Unakuita nani?
Eh?
Unakuita nani?
Ananiita Ramadhani Musa Lubanza aka Banza Stone Boy.
Eke Banza Stone.
Eh,
Banza Stone OG alishafariki lakini. Kwa nini Banza Stone?
amefariki. Jina langu mimi naitwa Lubanza.
Cheza mbali naye sana na mtu mwenye pesa.
Kwa hiyo jina langu naitwa Lubanza, ukilikatisha unapata Banza.
Banza huyo.
Eh,
Hivi kwa nini Watanzania tuna kasumba ya kwamba mtu hawezi kula matunda mpaka daktari aongee?
Watanzania kutokana na mazoea tuliojijengea.
Eti eh?
Eh.
Kwa hiyo wewe unauza zako matunda hapa, wananunua wagonjwa tu.
Sio wagonjwa, wenye kujitambua wanaojali afya zao wanaweza wakanunua, lakini wengi amna, sio ghali, ni bei ya kawaida, ni bei aliyopanga.
Au kwa sababu mnauza ghali? Au kwa mnauza papai kama hili shilingi ngapi?
Papai kama ili hapa ili ni 2000.
Eh.
Eh.
Kuna matunda mengine uuze ng'ombe na mwanayo ili ukanue matunda.
Mimi nanunua naleta hapa na mimi nauza.
Eti eh? Usisubiri mpaka daktari aongee kwamba unatakiwa kula matunda ndio na wewe ule matunda. Matunda kama yote, ndizi, mapapai, maembe, nini, machungwa kwa wingi, vitu kama hivyo vinajenga. Unaambia mwili haujengi kwa matofali ndugu yangu, mwili unajengwa kwa matunda na mambo mazuri mazuri. Hii ni Mbagala bwana. Mimi nataka tuweze kuyajua mengi kutoka huku. Hizi bamia kaka, mambo shwari.
Poa, shwari.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Waziri.
Bamia zinaongeza nuru ya macho, unalijua hilo?
Nalijua.
Kwa nini sasa hawanunui bamia wakaenda wakala za kutosha nyumbani?
Si wa shamba Mbagala huku.
Washamba Mbagala. Eti ni kweli Mbagala ni washamba?
Wa shamba kweli.
Na unasikia wanavyo wananchi unaambia
Watanipiga.
anaongea lakini anaogopa. Nakwambia karibu sana zaidi ya sana uweze kuyafahamu mengi kutoka huku. Kama ilivyo ada na kawaida, hii ni kwetu ya Wasafi TV, losheni vitu vingi na vizuri vitamu zaidi kwa ajili yako. Usishangae kuona purukushani nyingi sana Mbagala rangi tatu ndio pako hivyo. Langu jina ni Tefata Binti Abdullah ni Takungu na kwa haujakosea, lakini tuna mbeleko, tuna ngendembwe bila kusahau kungwi. Kwa namna moja ama nyingine nikupeleke moja kwa moja kwenye mbeleko uweze kujua kipi ambacho kimejiri kwa siku ya leo. Behind the camera anasimama Salum Maganga, mtu mbaya kabisa, unaweza kumuita Baba Nahia. Mimi nataka nihakikishe nikitoka huku leo ninunue njegere hizi ama mbaazi. Karibu bwana uweze kuyafahamu mengi kutoka huku.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, ule wasaa wa mbeleko ni huu hapa. Kama ilivyo ada na kawaida, tunazo sababu nyingi ambazo zimetufanya sisi tuweze kukutana nawe kwa siku ya leo, lakini kiupekee kabisa kwa siku ya leo tuko Kigamboni Toa Ngoma. Kwa nini tumeweza kuifunga safari mpaka huku? Kuna sababu zipi ambazo zimetufanya sisi tuweze kuwabeba Watanzania wenzetu kwenye mbeleko yetu hii ya siku ya leo? Na ambatana nami mwanzo hadi mwisho uweze kuyafahamu mengi kati ya yale ambayo nimekuandalia, na tuko tayari kuyafahamu kwa pamoja.
Assalamu alaikum wa Tanzania mnaotutizama leo kupitia Wasafi TV. Mimi naitwa Fatma, ni mke wa Mzee Salim Mohamed.
Bibi Fatma, kuweza kuifunga safari tulipotoka mpaka kuja Kigamboni, kuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tuvifahamu, binafsi yangu mimi, lakini hata yule ambaye anatutazama leo.
Mume wangu ni mgonjwa, inaenda miaka 6 sasa. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo wake na alikuwa na kazi nzuri, lakini alipata kipele kidogo tu mdomoni. Kile kipele muda baada ya muda kikawa kinaendelea kinakuwa kikubwa. Tukaenda Muhimbili. Kufika Muhimbili tukaonana na daktari anaitwa Singasinga. Yule daktari akamwangalia akasema kuwa nampa vidonge, visipomsaidia ni dalili za kansa. Vile vidonge vinaitwa Ampiclox, hazikumsaidia.
Tukarudi tena Muhimbili, lakini havikumsaidia vile vidonge, ikabidi twende Ocean Road. Ocean Road tulivyofika wakamwangalia, akasema kuwa kama tuna uwezo afunge safari aende India kwa matibabu zaidi.
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Huo ni mwaka 2014. Basi tulivyorudi nyumbani tukakubaliana, kwa sababu tulikuwa tuna pesa kidogo, tulikuwa tuna vitu kidogo na ndugu, na pale kazini alipokuwa anafanya kazi ni TAKWA, kampuni ya mabasi ya kusafiri, alikuwa ni kondakta. Wakatuchangia na ndugu akatuchangia na sisi wenyewe, akaenda India na shemeji yangu. Akakaa mwezi mmoja. Lakini ule mwezi mmoja alipofika kule ukaonekana ule ulimi umeshaanza kuoza, akakatwa ulimi. Akakatwa ulimi, akakaa siku mwezi mzima kule, akarudi huko. Lakini dokta akashauri akae tena mwezi mmoja au mitatu ajifunge tena aende tena kwa matibabu zaidi. Akarudi tena, tukatafuta pesa tena, tukapata, na ndugu baadhi wakachanga tena, akaenda tena India. Lakini tukawa tushaanza kuuza vitu vyote ambavyo tulivyokuwa navyo. Hiyo mara pili nikaenda naye mimi mwenyewe. Tulipofika kule dokta akasema itabidi tukae miezi 5 kwa matibabu zaidi.
Huko huko India.
Huko huko India, lakini kwa gharama zetu wenyewe na misaada kutoka kwa ndugu. Tukakaa miezi 5. Akafanyiwa tena operation kubwa na kuna vitu akamtoa tena kwenye shingo, lakini sikujua ni nini. Tulivyomaliza ile miezi 5, lakini hatukuweza kumaliza dozi ya mwisho kwa sababu pesa zilituishia. Ilibakia dozi kidogo tu. Dokta akasema nendeni mkajipange tena upya, mrudi tena miezi 3. Hatukuweza tena kurudi kwa sababu ilikuwa tumeshauza vitu vyote na ndugu tena wakawa hawawezi sana kutusaidia kwa sababu pesa ni nyingi zilikuwa.
Awali kabla ya kuanza kuumwa, kuzidiwa, kwenda India kwa mara ya kwanza, kwenda India tena kwa mara ya pili, maisha yalikuwaje?
Kwa kweli tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Tulikuwa na nyumba yetu na magari, alikuwa na kazi nzuri na pesa nyingi tu alikuwa nazo. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujituma sana.
Mara baada sasa ya kuweza kurudi nchini Tanzania kwa mara ya pili kwa ajili ya kuweza kujipanga muweze kurudi tena India kwa mara ya tatu, muliweza kwenda hospitali hapa kuweza labda kufuatilia matibabu ya hapa, ama mlisema sasa tukae tu nyumbani tuweze kuangalia hatima ya Mungu, tukipata uwezo tuweze kurudi tena India?
Tulikaa nyumbani kwa muda, alafu tukaona hatuwezi kufanikiwa tena kurudi kwenye matibabu India, ikabidi tujiunge tena Ocean Road. Tukakutana na daktari akatupa ushauri tu vizuri, tunashukuru. Akaanza kumfanyia vipimo tena upya, akawa anaekewa kemo, lakini kule hospitali wenyewe wanaita chemo, ni drip ambazo anaekewa kila baada ya wiki 3. Na hiyo dozi ameshamaliza kama 9 hivi amewekewa, lakini kwa kila wiki 3. Sasa hivi tumeambiwa tusubiri, tutapigiwa simu ili akaendelee na matibabu ya mionzi, lakini bado hawajatupigia.
Sasa bado hawajawapigia.
Tulienda Jumatatu akasema bado dokta analifanyia kazi faili, ajue jinsi gani, yani dokta analifanyia kazi faili kwanza.
Kuna tofauti kati ya maisha ya awali na sasa hivi ambayo mnaishi, si ndio?
Utofauti mkubwa sana. Kwa sababu tumeshauza vitu vyote na tumebakia na nyumba tu, na bajaji tulikuwa nayo ambayo inatusaidia na sasa hivi ni mbovu kabisa. Ina maana hatuna chochote cha kutusaidia zaidi ya ndugu na jamaa tu kutusaidia, na walokuwa Omani huko kiwapigia simu wananisaidia matumizi madogo madogo.
Huyu dokta wa Ocean Road ambaye amesema anatakiwa mgonjwa arudishwe kwa ajili ya kupigwa mionzi, hakuwaambia kitu chochote mbali na mionzi ambayo ndio atakuwa anapigwa hapa nchini?
Hajatuambia chochote. Ila huwa anamfanyia vipimo nini matibabu, alafu anamfanyia skani, anamuendeleza na matibabu. Lakini hajatuambia chochote zaidi ya kutuambia tusubirini, tutawapigia simu aje aendelee na matibabu.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Kwetu, lakini hii ni Mbeleko ambayo kikawaida tunakuwa tunao Watanzania wenzetu mbalimbali ambao wanakuwa na sababu mbalimbali ambazo zinatufanya sisi tuweze kuwabeba wao. Na kiupekee kabisa, awali nilikuambia kwamba tupo maeneo ya Toa Ngoma, huku ni Kigamboni. Tupo kwa Bi Fatma kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini sababu kubwa iliyotuleta huku ni mumewe ambaye alianza kipele tu, lakini hatimaye amekuwa na kansa ya ulimi na vitu vingine pia. Hali yao ya maisha imebadilika Tofauti na ilivyokuwa awali na sasa, maisha yao yamebadilika kabisa. Wamejikuta wameuza kila kitu ili mradi tu kuweza kuhakikisha mgonjwa wao anapata huduma. Na mgonjwa wao ni huyu ambaye yupo kulia kwangu hapa. Tujaribu kuzungumza naye mawili matatu, huenda tukaweza kuyapata pia kutoka kwake. Pole sana baba.
Asante.
Unajisikiaje kwa sasa?
Sasa bado maumivu yapo, ila kula ndo bado, sababu siwezi kula na chakula kile kimesagwa, kile mrama, kile kama malimau nilinunua sita nimeweza kunywa, na natumia chupa ya maji ndo nakunywa, sababu hata siwezi kugusa chakula.
Mwenyezi Mungu atakufanyia tahafifu inshallah.
Amen.
Utapona. Maradhi ni ibada, tunaamini kwamba kuugua ni ibada.
Amen.
Mwenyezi Mungu anapoamua kuyaleta kwetu anakuwa anaangalia imani yetu, aidha tutamshukuru ama tutamkufuru.
Amen.
Nikwambie kwamba inawezekana usifahamu kile anachokizungumza, lakini binafsi yangu mimi nimekielewa kile ambacho anakizungumza, ila hii sababu ni kutokana ni kwamba ameweza kukatwa ulimi. Kwa hiyo hata matamshi yanavyotoka kama mimi ambavyo unanisikia ni tofauti na yeye. Ni Mtanzania mwenzetu, tunayo sababu ya kuweza kumsaidia, tunayo sababu ya kuweza kulirudisha tabasamu lake. Hakuwa hivi ambavyo unamuona, alikuwa na afya yake nzuri kabisa, lakini maradhi leo hii yameweza kumfanya amedhoofu kidogo hali yake. Kwa hiyo bado tupo kwenye mbeleko, tuendelea kuyafahamu mengi. Awali ulituambia kwamba chanzo kilianza kipele tu kimasiara masiara. Nataka ile siku ambayo unagundua kwamba mbona mume wangu hali yake inabadilika, kipele hiki ni sababu ambayo imekuja kupelekea hatimaye kukatwa ulimi, kuambiwa ana kansa, ilikuwaje
Ilianza kipele kidogo, lakini ikawa kinamuumiza sana kichwa. Na siku mpaka siku kile kipele kama kinachimba, kinafanya kama shimo kwenye ulimi katikati kwa pembeni huku.
kwenye ulimi hapo?
Imeenda lakini ikawa inakuja sasa inakuwa kama inavimba inakuja mbele huku. Hata akiongea unaona kama uvimbe fulani huku kwa mbele. Na ikawa inatoa harufu kali sana. Na maumivu akawa anaanza kuyapata maumivu makali, hata usiku akawa halali. Ndio ikabidi tuanze sasa process za mahospitali.
Lakini mara ya kwanza uliweza kusema labda ni maradhi tu ya kawaida.
Mara ya kwanza tulijua labda ni kipele tu au infection yoyote tu kapata, tulijua hivyo. Lakini siku hadi siku ikawa kinazidi.
Mara ya kwanza unaambiwa kwamba mumeo ana dalili za kansa, ulilipokeaje na uliweza kuchambuliwa ni kansa ya aina gani? Maana tunafahamu kuna kansa nyingi sana.
Dokta aliweza kutuambia hii ni kansa ya ulimi na awai haraka, kama ana uwezo twende India ili akawahi kushughulikiwa mapema, kwa sababu ina madhara makubwa, inatokeza nje.
Kama familia mlilipokeaje kwanza, lakini dokta aliweza kusema inasababishwa na kitu gani?
Dokta wenyewe anakuambia anasababishwa na vitu vikali vikali kama pombe nini nini, lakini yeye huyo amelisi kwa mama yake, kwa sababu mama yake pia amekufa na kansa hiyo hiyo ya ulimi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda na kurithi. Sasa unajua kila kitu kinapokuwa kinakuja kwa mara ya kwanza kinakuwa kinaleta mshtuko, eh? Na maradhi kama haya sio madogo kusema unaweza tu kuyachukulia kawaida. Familia mlilipokea?
Familia tulipokea kwa uchungu sana, zote mbili, upande wangu na upande wake. Na ndo tukajitahidi ili kuwahi kuweza kuyaokoa maisha yake. Ndo tukachangishana aende India. Ndo akaweza kwenda India kwa mara ya kwanza na akaweza kwenda India kwa mara ya pili, lakini na sisi wenyewe tumechangia kuuza vitu vyetu vingi sana na vyote tuseme kuweza kumfikisha mpaka hapo alipo.
Kuuguza kunakuwa kunahitajika subra, tena subra ambayo imepitiliza, subra ambayo imezidi kiwango. Kumuuguza mtu inahitaji uvumilivu na ujasiri, sawa eh? Nenda India, rudi Tanzania, nenda tena India, merudi Tanzania, na bado mnayo matumaini ya kuweza kumrudisha tena ili aweze kupata matibabu. Kuna magumu mengi sana ambayo unayapitia hapa kati, si vibaya ukaweza kutujuza kiasi kwamba aidha inafika kipindi unakuwa unakata tamaa.
Magumu ni mengi sana. Kwanza kumuuguza mgonjwa anatakiwa subra sana kwa hali yake iliyokuwepo. Pili, sasa hivi uwezo tena kumuuguza mume wangu sina tena. Mwanzo nilikuwa nao na ndio maana sikujitangaza, lakini nafikia mahala sasa hivi nimeshindwa. Kwa Kwa sababu chakula chake inabidi kiwe kizuri. Sasa hivi hapati chakula kizuri kama mwanzo. Na yeye mwenyewe kama hivyo kwenda hospitali na huku mmepaona ni mbali, usafiri hatuna. Ndio hivyo, watoto shule na changamoto nyingi sana ambazo zinanikuta.
Na daktari alisema kwamba kuna vyakula maalum ambavyo anahitajika kula, vingine hawezi kutumia.
Vyakula ambavyo hatakiwi kula ni nini tu, vitu ambavyo visiwe na mafuta na sukari, ndio nilivyoambiwa.
Na jinsi ya upatikanaji wake ukoje? Jinsi ya kuzipata huduma zake muhimu za hapa nyumbani. Maana nikikuangalia upo nyumbani tu, sijajua kama una kazi yoyote ambayo unafanya.
Sina kazi yoyote, nilikuwa nimefungua kisehemu, nilikuwa napika kama chakula hivi kuuza, lakini pia nimeshindwa kutokana na majukumu ya nyumbani, na huko pia biashara ilikuwa sio nzuri, nikashindwa, na huko ni usafiri shida, imebidi nikae tu nyumbani.
Kwa hiyo mpaka sasa upatikanaji wa huduma za hapa nyumbani, maana wewe ndo mama, ndo unasimama pia nafasi ya baba.
Tunaishi kwa kusaidiwa tu. Kama hivi tukiamka hatuna, tukimpigia ndugu simu atakurushia hela ya kula, na kuna ndugu ambao wapo Omani huwa ndo mara nyingi wananitumia hela za kula.
Kiukweli inasikitisha na inahuzunisha sana. Matatizo tumeumbwa binadamu, ila inategemea na ukubwa wa matatizo mtazamaji. Inawezekana wewe ukaamka ukiwa hauna hata mia mfukoni, lakini ukalalamika maisha ni magumu. Tambua kwamba yupo mwenzio amelala kitandani, anaupigania uhai wake, anatamani angelikuwa mzima aweze kusimama kama baba katika familia yake. Familia inamtegemea, ana mke ambaye anamtegemea, ana vitu vingi sana ameviacha kutokana na maradhi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kila hatua ambayo tunakutana nayo yapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna lile hitaji ambalo Bi Fatuma unahisi hili nikilipata kwa namna moja ama nyingine linaweza likanitoa hapa nilipo likanisogeza mbele. Ndio hiko kitu ambacho tunataka tukifahamu kwa siku ya leo.
Mimi nahitaji sana msaada ili mume wangu aweze kupona au kusaidiwa aweze kupata matibabu. Na sisi wenyewe pia mahitaji ya hapa nyumbani na watoto. Nilikuwa nahitaji sana, naomba msaada sana kwa Watanzania na wananchi wa Tanzania pamoja na serikali yangu na Wasafi TV, muweze kutusaidia ili muokoe hili jahazi.
Yes.
Watoto ni wadogo, mimi ndio baba, mimi ndio mama, mimi ndio mtafutaji na mimi ndio nipo nyumbani na muangalia mzee.
Pole sana, pole sana. Usilie, pole sana. Stahimili, jikaze. Sawa mama? Sawa. Jikaze. Mimi najua kile kipindi kigumu ambacho unakuwa unakipitia, sawa?
Ni kweli.
Na najua yale magumu ambayo unayapitia. Najua vile moyo wako unakuwa unahisi kutokana na magumu ambayo unapitia, ila jikaze, sawa?
Sawa.
Umeumbwa mwanamke, tumeweza kupewa subra, tumeweza kupewa uvumilivu, tumepewa vifua viwili vya kuweza kustahimili mambo.
Ni kweli.
Basi hata hili litapita.
Amina.
Vuta subra, kuwa na subra.
Amina inshallah.
Sawa eh? Tunaamini kwamba kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Allah, si ndio?
Ni kweli.
Basi usikate tamaa, vumilia. Umeshakutana na matatizo mengi, umeshakutana na mambo mengi, basi hata hili lichukule kwamba ni changamoto tu katika maisha. Sawa eh?
Amina. Amina inshallah.
Unaweza kutuambia jinsi ambavyo kabla alikuwa hajaumwa alikuwa ni mtu wa aina gani na mlikuwa mnaishi vipi wenyewe?
Alikuwa ni mtu mwenye uwezo wake, alikuwa mnene, picha yake ile pale. Alikuwa ni mtu mwenye afya yake na anayeweza kutafuta. Tulikuwa hatuna shida kwa kweli. Kwa wanaotujua na wanaotufahamu wanajua maisha yetu yalivyokuwepo mwanzo. Tulikuwa hatuna shida hata kidogo.
Lakini yote ni mapito ya maisha
Yote ni mapito ya maisha na ni mipango ya Mwenyezi Mungu, siwezi kushindana nayo.
kabisa. Hakuna ambaye anajua kesho yake wala baadaye yake.
Hakuna.
Lililomkuta mumeo leo hii hata mimi linaweza likanikuta kesho yake.
Ni kweli kabisa, wala mimi sikulitarajia kama itakuja kutokea hivi au itafikia hivi.
Kuwa na subira.
Inshallah, amina.
Kiukweli inakuwa inasikitisha na inaumiza sana kuona mwanamama huyu leo hii analitoa chozi lake kuweza kumpigania mumewe kipenzi. Ni mama ambaye ana familia na inamtegemea kwa kila kitu. Tunaamini kwamba Watanzania ni wasikivu, na hata wewe ambayo uko nje ya mipaka ya Tanzania unayo nafasi ya kuweza kumsaidia baba huyu kwa namna yoyote ile, kwa chochote kile ambacho utabarikiwa kuwa nacho, tukiamini kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Moyo kazi yake ni kusukuma damu, lakini kutoa ni baraka. Tuweze kutoa basi tulicho nacho ili Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, aendelee kutujazia zile ambazo pale ambapo tutakapotoa basi aendelee kupajaza na kutushushia neema zaidi. Hali yake ndo hii ambayo unaiona. Kiukweli inasikitisha na inahuzunisha.
Anatoka usaha masikioni.
Sasa hivi anatoka usaha masikioni.
Na hakuna dawa yoyote ambayo mnatumia kuzuia usaha?
Hakuna. Ni dawa tu namtia tu ya maumivu kwa sababu maumivu ni makali.
Pole sana baba.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu atatenda miujiza juu yako.
Amen.
Bado tunayo imani anaweza akapona na maisha mengine yakaendelea.
Ni kweli.
Inawezekana wapo wengi kati ambao watakaoguswa kwa namna moja ama nyingine, sababu tukiamini kwamba kutoa ni baraka na sio kupoteza, sawa eh? Kutoa ni baraka, kutoa ni moyo na sio utajiri. Wanakupataje wale ambao wataguswa kwa namna moja ama nyingine? Mimi napafahamu hapa ulipo, lakini yule ambaye anatuangalia hapafahamu.
Mimi napatikana Tuangoma, Stanley, kituo.
Na nambari za simu.
Namba ya simu ni 0713 36 34 34.
Mungu wetu ni wa maajabu, Mungu ni mkubwa na tunakushukuru kwa kila kitu. Nikwambie namba ambayo unaiona hapo chini ni namba ambayo inaweza kumsaidia mama huyu kwa ajili ya mumewe kipenzi. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha mbeleko ndani ya kwetu kwa siku ya leo.